Mchaguo.
Yeah.
When did you have that election? Lini mmefanya uchaguzi?
Na kuna president, kuna mtu anataka kumchafua Bwana Friji.
You see the journalist? You're recording, eh?
Tumeahidi kwamba tutaruka naye. Kwa nini amchafue mwenyekiti wa influencer? Hatutakubali.
So I'm blessed now. You're the chairman of Influencer. Thank you. Because of my coach.
Hey, you must thank me, eh?
Ah, no, no, no. You have to pay
For the new title today.
You get a new title. Njoo tumuone basi. Sawa, sasa. Coach, you ready? No, you can spend time with my people here.
No, I'm anytime, anytime. I'm happy. Let them talk to me. No problem.
Nimeshika mkono ulioshika kombe la Afrika. Mwache malize chai.
Yeah.
Hicho kikao ambacho ananong'oneza president. Wajumbe mmekimbia.
Yeah, but yeah, you want a picture, take another one. No, then tell me the problem. No.
Kashachoka hapa hapa tuende. Nipige picha moja.
Nyeusi sana.
Ikiangalia huko.
Hamna feni. Najua mwanga kule. Hamna feni.
Wewe unapiga picha vizuri.
Eti picha yako inatoka wapi?
Nachukua video mimi.
Au the from Bwigane.
Mimi nachukua video. Nipo kwenye content.
Bwigane TV. Ngoja nimuulize Mark. Bwigane TV. Bwigane TV.
Yes.
Tuko live.
Ehe.
Bwigane TV.
Ehe.
Tuko na mheshimiwa Isomani.
Ehe. Ndio.
Hatari.
Eh.
Hivi ndio vitu vinavyopatikana Dar es Salaam Young Africans.
Ah ah.
Umeona school, soccer school.
Eh.
Safi sana.
Wanayanga mmefaidika na nini kupitia coach?
Tutakwenda kufaidika kwa vipaji vya watoto wetu. Tutafurahi sana. Ni vipaji. Wewe ulioko nyumbani una mtoto wako mlete. Tutakwenda kupata wachezaji wengi wazuri kwa ajili ya maslahi ya timu yetu ya taifa.
Kizinga kinapanda, lakini mmeelewana na kocha?
Haya, nimezungumza kidogo.
Zungumza basi nisikie hata.
Sasa nitaharibu kwa sababu siwezi.
Mwambie hata congratulations, tunakushukuru. Mwambie tunakushukuru kwa ujio wako.
Mwambie.
Mwambie tunakushukuru kwa ujio wako. Thank you.
Tunakushukuru kwa ujio wako.
Oh.
Keep going and
Hey, Christmas. Thank you for coming.
welcome.
Okay, thank you. Thank you for Okay.
Kalage. Njoo tumuombe.
Mbona vitu hivyo?
Vitu vimo.
Mbona vitu hivyo?
What do you need? What do you need?
Watu wa Yanga si tumesoma.
Ah ah.
Watu wengine hawawezi hivyo vitu.
With the official club.
Ah,
Oh, we are bothering you. Fish the tea.
Na huyu kocha
No, no, it's no problem.
We Pelu.
hamna timu nyingine inaweza kumpata huyu zaidi ya Young Africans.
Ah ah.
Na Uchebe.
Kaje hapa bado Ferguson. Ferguson anaingia hapa. Unajua Yanga ndio klabu ambayo inalea vipaji vya ukweli. Vile vipaji ambavyo vimepitishwa. Vimepitishwa ndio hivi. Hasa angalia kama leo tuna Pitso Mosimane, bado tunakuja Ferguson atafika hapo. Ni klabu kubwa, tunajivunia hivi vitu vipati sehemu nyingine zaidi ya Yanga Africa.
Hawaelewi mnafaidika naye vipi?
Tunafaidika naye sisi? Hatuviweki public vitu ambavyo tunavifaidika, lakini kimoja ambacho kipo hadharani ni vipaji kuonekana hadharani, watoto wanacheza hapa, na pia Yanga yenyewe inafaidika pia. Tutauza vijana na Yanga pia inapata, hii ni shule ujue. Sasa shule pia tunapata faida kwa sababu hii pia ni shule. Kwa hiyo tunajivunia vitu vingi sana, hususan pesa, tutapata pesa na watoto wanaenda sehemu sahihi, na kila mtoto anayezaliwa leo anajua Yanga ni nini, kwa sababu hapo anachukuliwa watoto hata miaka 5. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa leo anabaki kuwa Yanga.
Bila shaka ni muda wa siri.
Muda wa Silva mwanangu hapa atakuja kupata kinani kidogo, mazoezi kidogo. Ndio umri wake, mwanangu ana miaka 9, analipa ada. Ada analipa na anakuja kucheza hapa. Ada 600,000 mara kwanza unalipa 600,000, lakini msimu unaofuata unalipa 400,000. Kama vile kadi ya wanachama tunalipa 29,000, msimu unaofuata unalipa 24,000. Ni yale yale, hawajatutoa sana. Na mwanangu ana miaka 9 mpaka ikifika miaka 12 ujue Mbappe huyo, huyo Mbappe huyo. Huyo Mbappe sasa. Upo uko vizuri tu mwanangu, mpira uko vizuri tu. Kwa hiyo mimi naamini hapa ni sehemu sahihi na najivunia hilo kwa Young Africans. Leo mimi ningekopa Manyema ofisi huko ningepataje hela kama hizi? Kocha yule pale umemwona kocha anapiga picha pale. Umemwona? Kwa hiyo mimi picha zinaendelea na mimi kidogo nikuache ili nikapige picha au unasemaje? Haya haya. Haya haya haya. Coach, tutapiga picha na kocha wa dunia. Picha.
Tunapata picha pale.
Yes.
Kama unavyoona.
Yeah, ndio. Yes, kama unavyoona tuko na Mheshimiwa Pitso Mosimane. Yes, mgeni wetu rasmi katika shughuli ya leo. Yes, hivi ndo vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans inakwenda kuonyesha ukubwa wake katika kuandaa vipaji vya watoto wetu wa baadaye. Na taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans inaandaa kikosi cha kuja kumtesa mpinzani wetu Kolo bin Koloia kwa muda wa miaka 20 ijayo. Atakuwa anapigwa kama kuku kwa kweli, yani ni maandalizi mazuri, mimi naona maandalizi mazuri kama unavyomuona mgeni wetu anapiga picha na watu mbalimbali. Picha nimepata, nashukuru Mungu nimepata vitu kama hivi yes, bye, vitu kama hivi watu wa bwana ndio
Unajua nini? Unajua nini? Tunaandaa kikosi ambacho tutakuja kuifunga Simba miaka mingapi? 20 mfululizo.
20 kwa taarifa nilizozipata.
Unajua hawa watoto wanaokuwa hawa wanakuwa na damu ya Yanga mpaka wakifika miaka 18 wanakuwa Yanga wamekamilika.
Yani ni kweli. Naam. Ya, ni kweli.
Tunajivunia kuwa ile. Asante sana.
Haya, asante sana.
Sio huyu tu, Ferguson anakuja.
Nani?
Ferguson atakuja.
Ah, masiala hayo.
Kuja. Ferguson anakuja. Kwa ajili ya hivi vipaji.
Ametuma barua ya kuja.
Ferguson anakuja.
Kwa hii ni 4G sasa.
Eh.
Na hili tuwaambie.
Sasa hivi ndo Yanga ndo.